Jumla ya kamera 35 za usalama zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 10 zimetolewa kwa Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa lengo la kutunza na kuhifadhi vifaa kwa njia ya usalama katika hospitali hiyo. Bi Justina Mashiba, afisa mtendaji mkuu katika mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, taasisi iliyopo chini ya Wizara ya Habari na Mawasiliano na Teknolojia, ameeleza lengo la kufunga kamera hizo katika Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Tulipokea maombi au mahitaji ya vifaa vya kamera kwa ajili ya kufanya usalama. Kama alivyoeleza, ni hospitali kubwa, wagonjwa ni wengi na wana vifaa ambavyo vina gharama kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunajisikia vizuri sana kushirikiana na hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba TEHAMA na yenyewe ina play part yake. Sio rahisi sana kwenda kwenye madawa na kutunza moja moja, lakini ukiwa na security cameras unaweza ukaiweka pale na baadaye ukataka kuangalia kumonitor nini kimeendelea. Na mara nyingi sana binadamu namna tulivyo, ukiona kama unaonekana unakuwa na kauoga zaidi kulikoni ukikaa sehemu tu unajua kwamba hakuna kamera, hakuna chochote, unaweza ukafanya jambo lolote. Lakini kwa kufanya hivi tuna imani kabisa kwamba serikali ile dhana ya kuleta dawa katika mabohari na kadhalika yataweza kufanyika vizuri zaidi.
Kwa upande wake, afisa mkurugenzi wa TEHAMA Hospitali ya Taifa Muhimbili, Patrick Muro, amesema kamera hizo zitatumika katika maeneo ya bohari kuu ya kutunza madawa, maabara kuu, sehemu mbalimbali zilizofungwa mitambo mikubwa ya kufanyia uchunguzi wa kimatibabu ikiwemo radiology, MRI, CT scan, mammography na nyinginezo.
Muhimbili kama mnavyofahamu, tunatoa huduma mbalimbali kwa wagonjwa, na mojawapo ya sehemu ambayo wametusaidia kwenye sehemu ya bohari za madawa kubwa, ambapo tunaona wagonjwa 2700 kwa siku. Kwa hiyo utaona tunahifadhi madawa kiasi gani. Kwa hiyo ni bohari kubwa. Kwa hiyo tumefunga kamera kwenye zile sehemu kuhakikisha madawa yote yanayonunuliwa kwa serikali na hospitali yanatunzwa na yanapewa kwa wagonjwa ambao ni sahihi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu moja. Pia tuna sehemu ya maabara ambapo tumefunga kamera, ambapo kuna vipimo mbalimbali vinakuja pale kuja kufanyiwa, na tuhakikishe tunamulika, je, vile vipimo ambavyo vimefanywa au watu wana qualify kufanyiwa hivyo vipimo kweli. Kwa hiyo kwa jumla tumefunga kamera 35 na zinafanya kazi na tuna monitor matukio mbalimbali.
Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi, ameishukuru taasisi hiyo kwa msaada huo na kusema kuwa utasaidia kwa kiwango kikubwa kuweka usalama katika hospitali kubwa kama ya Muhimbili, lakini pia kuweka usalama kwa vifaa vyenye thamani kubwa ya kifedha.
Hapo ni kwamba Muhimbili ina vifaa vingi sana humu ndani ambayo serikali imetumia billions and billions, kwa sababu naweza kudiriki kusema tena ndio hospitali ambayo iko equipped kuliko hospitali yoyote hapa Afrika Mashariki. Sasa ukishakuwa na vitu vyenye thamani kubwa namna hiyo, mbali ya kufanya preventive maintenance, vile vile ni muhimu kuviongezea usalama. Kwa nichukue tu nafasi hii kwa niaba ya management yote ya Hospitali ya Taifa kuwashukuru sana UCSAF chini ya Wizara ya Mawasiliano, nafikiri bado, kwa huu msaada mkubwa wa hizi kamera 35. Bado mahitaji yapo, lakini hii tutakuja inbox. Lakini imeweza kutusaidia sana katika utunzaji. Sisi tunatumia mabilioni ya hela kununua dawa. Kwa hiyo usalama wa dawa umeongezeka na usalama kwa hospitali yetu tu kwa ujumla wote umeongezeka, kwa sababu vitendo vyote vinakuwa captured na kamera, na pale panapotokea sitofahamu, na hata kama mtu amepoteza kitu kwa bahati mbaya, unaweza kujua exactly kiko wapi.